T akikutana sio na Yanga tota na Simba, mechi zinakuwa ngumu sana. Ila safari hii kwa sababu hiyo mechi ni mechi itakuwa ngumu zaidi kwa Yanga kwa sababu hata sisi Simba hiyo mechi lazima sisi tuwasupport nani? Tuwasupport JKT.
Eh?
Lazima tuwasupport.
Kwa kivipi yani? Nyinyi mnasupport kama nani?
Tuwasupport ili Yanga aweze kufungwa.
Support inakuwaje? Yani support ziko nyingi.
Uhamasishaji, hata hiyo mechi hata wana Simba watajaa hiyo mechi kuhamasisha wachezaji waweze kupata nguvu hiyo mechi kuweza kushinda. Jue watu wanachukulia mambo mepesi.
Sasa muda huo si mtakuwa mnacheza muda mmoja?
Wengine watajigawa wataenda kule kwa sababu hiyo mechi ukiangalia ina umuhimu kwetu kuliko mechi yoyote. Mechi tunayotegemea si mechi na JKT. Bado tunaendelea kutegemea mpaka mechi itakapoisha.
Kwa hiyo mtagawana siku hiyo.
Yes, wengine wataenda huku, wengine wataenda huku.
Wanashangilia Simba.
Tuipe support JKT.
Wewe utaenda wapi?
Mimi nitaenda JKT kuwapa nguvu. Lazima tuwashangilie JKT kuwapa nguvu. Na Yanga unashangaa anafungwa na Simba achukua ubingwa.
Ni vyema mpira una mambo mengi, uwape hata maombi, uwape hata maombi.
Vijana sasa hivi na maombi pia. Vijana sasa hivi wanasahau mwaka 2002 Coast, Tanga, Moro United, Morogoro, Simba anacheza Dar es Salaam.
Ndio.
Timu Simba ilishika nafasi ya 4. Yanga akafungwa, Coast akafungwa, nani Moro United akafungwa, Simba akawa bingwa. Kwa hiyo watu wanasahau historia tu. Pamoja na hizo ngonjera zao, pamoja na maigizo, lakini bado naipa nafasi Simba mpaka midai tunaenda mitamboni.
Ndio.
Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa. Ni kipindi cha kujipa moyo, ni kipindi cha kusupport timu zilizobaki, and then Simba achukue ubingwa. Ndio iliyotokea.
Ndio. Katika magoli ambayo matatu amefungwa Azam FC leo, goli gani ambalo wewe umeliangalia limekufurahisha?
Magoli yote ni ya kawaida. Hakuna goli unaweza kusema kwamba ni goli ambalo kama ile nyingine la penalty, unaona penalty sasa ilikuwa penalty. Alafu Arajiga kama kawaida. Unajua Arajiga ana hasira na Simba. Kwa hiyo anachofanya yeye ni kwamba analipizia kwa upande mwingine. Hasira zake anajua yeye mwenyewe kwa sababu sisi hatumtaki katika mechi zetu.
Hasira gani?
Na tutaki mechi zetu achezeshe. Tunajua vitu anavyofanya. Haiwezekani mechi kama hiyo penalty gani kuitoa penalty ile. Yule kacheza mpira lakini kalala penalty. Ni kama anatukomoa sisi. Bado sisi tunaye mechi zetu, hatumuhitaji.
Wale sio wanasema tactical foul ilitumika kama alimsukuma kwenye beki.
Hapana, yule kacheza mpira na hakumgusa mtu.
Ndio.
Lakini kilichotokea Arajiga akatoa penalty. Na hii Arajiga kupewa hii mechi, amepewa hii mechi kwa sababu historia yetu na Arajiga haziendi sawa. Simba na Arajiga hatuko sawa. Kwa hiyo leo mechi hii goli la pili ile mimi naona kama Azam wamenyongwa. Lakini haya magoli mengine mimi nakubali yalikuwa ni sawa. Yeah.
Wamefungwa kihalali.
Lakini kihalali. Lakini tukubaliane kitu kimoja. Mwisho wa siku sasa sio kaanza kubadilisha kauli kwamba wewe kwa nini imetokea hivi? Simba bado ni bingwa nchi hii mpaka mida hii nakwambia. Mpaka mechi ziishe. Sasa mimi nishaoteshwa. Nishaoteshwa. Mimi nimeoteshwa nikaonyeshwa Simba bingwa.
Muoteshwaji. Nani alikutokea?
Mimi najua mimi mwenyewe. Mlimani nimeona kabisa Simba amechukua tena imeandikwa NBC. Leo kwa nini Simba sichukue bingwa? Mimi mpaka nione mechi zimeisha ndio utanishawishi wewe kuniambia Yanga bingwa.
NBC au CRDB? Labda umekosea mchungaji.
CRDB inajulikana na NBC inajulikana.
Kwenye ndoto yako labda wewe umekosea.
Yeah, nimeona NBC ndio si anatwiga yule.
BC. Ndio.
Ndio yule yule nimemuona. CRDB anatwiga, nimeona twiga.
Tembo hujamuona.
Sijamuona tembo mimi. Mimi ninachojua bingwa nchini Simba. Nimeoteshwa na nimeona kabisa bingwa nchini, nitaonekana kama mwehu. Lakini baada ya hizi mechi mbili, yeah, hizi mechi mbili zitatoa majibu.
Hakuna wa kupingana na Mungu.
Simba bango bado ni bingwa wa nchi hii. Kokote pale wana Simba walipo, tuendelee kuiombea Simba. Na mimi bado naendelea kuiombea Simba mpaka dakika za mwisho ndio Simba atatangazwa rasmi ndio bingwa wa nchi hii. Yanga wao wanaishi kihistoria. Wakijua hizi mechi mbili ndio nyepesi. Mechi kwanza ya leo eti wanaiona kwamba ndio ilikuwa ngumu. Hapana. Mechi hizi mbili zitatoa majibu kwamba bingwa nchini nani. Na bado nasisitiza tena bingwa nchi hii ni Simba Sports Club.
Ndio. Haleluya.
Ishe mpaka ishe ndio tutasema kweli Simba ni bingwa au Yanga ni bingwa. Lakini nimeoteshwa, nimeona Simba ni bingwa.
Haleluya.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club. KT akikutana sio na Yanga tota na Simba, mechi zinakuwa ngumu sana. Ila safari hii kwa sababu hiyo mechi ni mechi itakuwa ngumu zaidi kwa Yanga kwa sababu hata sisi Simba hiyo mechi lazima sisi tuwasupport nani? Tuwasupport JKT. Lazima tuwasupport.
Kwa kivipi yani? Nyinyi mnasupport kama nani?
Tuwasupport ili Yanga aweze kufungwa.
Support inakuwaje? Yani support ziko nyingi.
Uhamasishaji, hata hiyo mechi hata wana Simba watajaa hiyo mechi kuhamasisha wachezaji waweze kupata nguvu hiyo mechi kuweza kushinda. Jue watu wanachukulia mambo mepesi.
Sasa muda huo si mtakuwa mnacheza muda mmoja?
Wengine watajigawa wataenda kule kwa sababu hiyo mechi ukiangalia ina umuhimu kwetu kuliko mechi yoyote. Mechi tunayotegemea si mechi na JKT. Bado tunaendelea kutegemea mpaka mechi itakapoisha.
Kwa hiyo mtagawana siku hiyo.
Yes, wengine wataenda huku, wengine wataenda huku.
Wanashangilia Simba.
Tuipe support JKT.
Wewe utaenda wapi?
Mimi nitaenda JKT kuwapa nguvu. Lazima tuwashangilie JKT kuwapa nguvu. Na Yanga unashangaa anafungwa na Simba achukua ubingwa.
Ni vyema mpira una mambo mengi, uwape hata maombi, uwape hata maombi.
Vijana sasa hivi na maombi pia. Vijana sasa hivi wanasahau mwaka 2002 Coast, Tanga, Moro United, Morogoro, Simba anacheza Dar es Salaam.
Ndio.
Timu Simba ilishika nafasi ya 4.
Yanga akafungwa, Costa akafungwa, nani Moro United akafungwa, Simba akawa bingwa. Kwa hiyo watu wanasahau historia tu. Pamoja na hizo ngonjera zao, pamoja na maigizo, lakini bado naipa nafasi Simba mpaka midai tunaenda mitamboni.
Ndio.
Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa. Ni kipindi cha kujipa moyo, ni kipindi cha kusupport timu zilizobaki, and then Simba chukua ubingwa. Ndio ishatokea.
Ndio. Katika magoli ambayo matatu amefungwa Azam FC leo, goli gani ambalo wewe umeliangalia limekufurahisha?
Magoli yote ni ya kawaida. Hakuna goli unaweza kusema kwamba ni goli ambalo kama ile lingine la penalty, unaona penalty sasa ilikuwa penalty. Alafu Arajiga kama kawaida. Unajua Arajiga ana hasira na Simba. Kwa hiyo anachofanya yeye ni kwamba analipizia kwa upande mwingine. Hasira zake anajua yeye mwenyewe, kwa sababu sisi hatumtaki katika mechi zetu.
Hasira gani?
Na tutaki mechi zetu achezeshe. Tunajua vitu anavyofanya. Haiwezekani mechi kama hiyo penalty gani kuitoa penalty ile. Yule kacheza mpira lakini kalala penalty. Ni kama anatukomoa sisi. Bado sisi tunaye mechi zetu, hatumuhitaji.
Pale sio wanasema tactical foul ilitumika kama alimsukuma kwenye beki.
Hapana, yule kacheza mpira na hakumgusa mtu.
Ndio.
Lakini kilichotokea Arajiga akatoa penalty. Na hii Arajiga kupewa hii mechi, amepewa hii mechi kwa sababu historia yetu na Arajiga haziendi sawa. Simba na Arajiga hatuko sawa. Kwa hiyo leo mechi hii goli la pili ile mimi naona kama Azam wamenyongwa. Lakini haya magoli mengine mimi nakubali yalikuwa ni sawa. Yeah. Lakini kihalali.
Wamefungwa kihalali.
Lakini tukubaliane kitu kimoja. Mwisho wa siku wao kaanza kubadilisha kauli kwamba wao kwa nini imetokea hivi? Simba bado ni bingwa nchi hii mpaka mida hii nakwambia. Mpaka mechi ziishe. Sasa mimi nishaoteshwa. Nishaoteshwa. Mimi nimeoteshwa nikaonyeshwa Simba bingwa.
Muoteshwaji. Nani alikutokea?
Mimi najua mimi mwenyewe. Mlimani nimeona kabisa Simba amechukua tena, imeandikwa NBC. Leo kwa nini Simba sichukue bingwa? Mimi mpaka nione mechi zimeisha ndio utanishawishi wewe kuniambia Yanga bingwa.
NBC au CRDB? Labda umekosea mchungaji.
CRDB inajulikana na NBC inajulikana.
Kwenye ndoto yako labda wewe umekosea.
Yeah, nimeona NBC ndio si anatwiga yule.
BC. Ndio.
Ndio yule yule nimemuona. CRDB anatwiga, nimeona twiga.
Tembo hujamuona.
Sijamuona tembo mimi. Mimi ninachojua bingwa nchini Simba. Nimeoteshwa na nimeona kabisa bingwa nchi nitaonekana kama mwehu. Lakini baada ya hizi mechi mbili, yeah, hizi mechi mbili zitatoa majibu.
Hakuna wa kupingana na Mungu.
Simba bado ni bingwa wa nchi hii. Kokote pale wana Simba walipo, tuendelee kuiombea Simba. Na mimi bado naendelea kuiombea Simba mpaka dakika za mwisho ndio Simba atatangazwa rasmi ndio bingwa nchi hii. Yanga wao wanaishi kihistoria. Wakijua hizi mechi mbili ndio nyepesi. Mechi kwanza ya leo eti wanaiona kwamba ndio ilikuwa ngumu. Hapana. Mechi hizi mbili zitatoa majibu kwamba bingwa nchini nani. Na bado nasisitiza tena, bingwa nchi hii ni Simba Sports Club.
Ndio. Haleluya.
Ishe mpaka ishe ndio utasema kweli Simba ni bingwa au Yanga ni bingwa. Lakini nimeoteshwa, nimeona Simba ni bingwa.
Haleluya.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club. KT akikutana sio na Yanga tota na Simba, mechi zinakuwa ngumu sana. Ila safari hii kwa sababu hiyo mechi ni mechi itakuwa ngumu zaidi kwa Yanga, kwa sababu hata sisi Simba hiyo mechi lazima sisi tuwasupport nani? Tuwasupport JKT. Lazima tuwasupport.
Kwa kivipi yani? Nyinyi mnasupport kama nani?
Tutawasupport ili Yanga aweze kufungwa.
Support inakuwaje? Yani support ziko nyingi.
Uhamasishaji, hata hiyo mechi hata wana Simba watajaa hiyo mechi kuhamasisha wachezaji waweze kupata nguvu hiyo mechi kuweza kushinda. Jua watu wanachukulia mambo mepesi.
Sasa muda huo si mtakuwa mnacheza muda mmoja?
Wengine watajaa wataenda kule, kwa sababu hiyo mechi ukiangalia ina umuhimu kwetu kuliko mechi yoyote. Mechi tunayotegemea si mechi na JKT. Bado tunaendelea kutegemea mpaka mechi itakapoisha.
Kwa hiyo mtagawana siku hiyo.
Wengine wataenda huku, wengine wataenda huku.
Wanashangilia Simba.
Tuipe support JKT.
Wewe utaenda wapi?
Mimi tena JKT kuwapa nguvu. Lazima tuwashangilie JKT kuwapa nguvu. Na Yanga ndio shangaa anafungwa na Simba achukua ubingwa.
Ni vyema mpira una mambo mengi, uwape hata maombi, uwape hata maombi.
Vijana sasa hivi, na maombi pia. Vijana sasa hivi wanasahau. Mwaka 2002 Coast, Tanga, Moro United, Morogoro, Simba anacheza Dar es Salaam.
Ndio.
Timu Simba ilishika nafasi ya 4. Yanga akafungwa, Coast akafungwa, nani Moro United akafungwa, Simba akawa bingwa. Kwa hiyo watu wanasahau historia tu. Pamoja na hizo ngonjera zao, pamoja na maigizo, lakini bado naipa nafasi Simba mpaka midai tunaenda mitamboni.
Ndio.
Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa. Ni kipindi cha kujipa moyo, ni kipindi cha kusupport timu zilizobaki, and then Simba chukua ubingwa. Ndio ishatokea.
Ndio. Katika magoli ambayo matatu amefungwa Azam FC leo, goli gani ambalo wewe umeliangalia limekufurahisha?
Magoli yote ni ya kawaida. Hakuna goli unaweza kusema kwamba ni goli ambalo kama ile lingine la penalty, unaona penalty sasa ilikuwa penalty. Alafu Arajiga kama kawaida. Unajua Arajiga ana hasira na Simba. Kwa hiyo anachofanya yeye ni kwamba analipizia kwa upande mwingine. Hasira zake anajua yeye mwenyewe, kwa sababu sisi hatumtaki katika mechi zetu.
Hasira gani?
Na tutaki mechi zetu achezeshe. Tunajua vitu anavyofanya. Haiwezekani mechi kama hiyo penalty gani kuitoa penalty ile. Yule kacheza mpira lakini kalala penalty. Ni kama anatukomoa sisi. Bado sisi tunaye mechi zetu, hatumuhitaji.
Pale sio wanasema tactical foul ilitumika kama alimsukuma kwenye beki.
Hapana, yule kacheza mpira na hakumgusa mtu.
Ndio.
Lakini kilichotokea Arajiga akatoa penalty. Na hii Arajiga kupewa hii mechi, amepewa hii mechi kwa sababu historia yetu na Arajiga haziendi sawa. Simba na Arajiga hatuko sawa. Kwa hiyo leo mechi hii goli la pili ile mimi naona kama Azam wamenyongwa. Lakini haya magoli mengine mimi nakubali yalikuwa ni sawa. Yeah. Lakini kihalali.
Wamefungwa kihalali.
Lakini tukubaliane kitu kimoja. Mwisho wa siku wao kaanza kubadilisha kauli kwamba wao Kwa nini imetokea hivi? Simba bado ni bingwa nchi hii mpaka mida hii nakwambia, mpaka mechi ziishe. Sasa mimi nishaoteshwa. Mimi nimeoteshwa nikaonyeshwa Simba bingwa.
Muoteshwaje? Nani alikutokea?
Ah, mimi najua mimi mwenyewe. Mlimani nimeona kabisa Simba amechukua tena, imeandikwa NBC. Leo kwa nini Simba sichukue bingwa? Mimi mpaka nione mechi zimeisha ndio utanishawishi wewe kuniambia Yanga bingwa.
NBC au CRDB? Labda umekosea mchungaji.
Ah ah. CRDB inajulikana na NBC inajulikana.
Ah, kwenye ndoto yako labda wewe umekosea.
Yeah, nimeona NBC ndio sana anatwiga yule.
BC. Ndio.
Ndio yule yule nimemuona. CRDB anatwiga, nimeona twiga.
Tembo hujamuona.
Sijamuona tembo mimi. Mimi ninachojua bingwa nchini Simba. Nimeoteshwa na nimeona kabisa bingwa nchi, nitaonekana kama mwehu. Lakini baada ya hizi mechi mbili, yeah, hizi mechi mbili zitatoa majibu.
Hakuna wa kupingana na Mungu.
Simba bango bado ni bingwa wa nchi hii. Kokote pale wana Simba walipo, tuendelee kuiombea Simba. Na mimi bado naendelea kuiombea Simba mpaka dakika za mwisho ndio Simba atatangazwa rasmi ndio bingwa nchi hii. Yanga wao wanaishi kihistoria, wakijua hizi mechi mbili ndio nyepesi. Mechi kwanza ya leo eti wanaiona kwamba ndio ilikuwa ngumu. Hapana, mechi hizi mbili zitatoa majibu kwamba bingwa nchini nani, na bado nasisitiza tena, bingwa nchi hii ni Simba Sports Club.
Ndio. Haleluya.
Iishe mpaka iishe ndio utasema kweli Simba ni bingwa au Yanga ni bingwa, lakini nimeoteshwa, nimeona Simba ni bingwa.
Haleluya.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.